Hello, karibu tena katika channel yako pendwa ya Singo Media. Sasa katika video iliyopita tuliona jinsi gani ya kuconfigure EIGRP protocol katika routers. Sasa leo hii naona tufanye OSPF configuration katika hizi routers ambazo tumeziandaa, na router zetu ama network zetu tumeamua kuziname kwamba hii ya upande wa huku tukaita kwamba hii ni ya Yanga Jangwani, na network yetu ama network ID yake itakuwa ni 192.168.1.0/24 kwa maana ni class C. Alafu network ya pili ni hii hapa ambayo tukaamua tuite Simba Msimbazi 192.168.200.0/24, kwa maana hii hapa nayo ni class C. Lakini network yetu ya tatu tukaamua tuirename kwamba ni Azam. Hii hapa Azam Chamazi, ambayo IP yake ama network IP yake, network ID itakuwa ni 192.168.110.0/24, nayo ni class C pia. Okay, so tuna network zetu hizi ambazo tunataka sasa our client ambao wapo katika hizi network waweze kuwasiliana. Sawa sawa. Sasa hapa kuna routers, kwa hiyo kuna router hii hapa ya kwanza, kuna router ya pili hii hapa, lakini kuna router ya tatu hii hapa. Na network kama tunavyoziona katika routers ambazo ziko direct connected tumeziainisha kwa kutumia rangi. Kwa mfano hapa chini kuna hii network ya kwanza ni 10.0.0.0/8 kwa maana ni class A, lakini network yetu ya pili ni hii hapa juu 20.0.0.0/8 nayo ni class A. Lakini kuna network nyingine ambayo tumerename hapa ni 30.0.0.0/8 nayo ni class A. Kwa hiyo tumeziainisha kwa kutumia rangi network zetu zote ambazo tunazo hapo. Sasa tunaenda kufanya configuration ya OSPF. Tutafanya configuration kama ifuatavyo. Tutaanza na router hii hapa, alafu tutaenda router zinazofuata. Kwa hiyo tutaingia katika command line interface CLI. Tukifika hapa tutaandika enable, hapa unaandika configure, ukipress tab itamalizia. Mfano ukiweka T, ukipress tab itamalizia configure terminal. Kwa hiyo utaingia hapa ndani, alafu tunaweza tukajaribu kitu kimoja kabla hatujaanza configuration. Tujaribu kuping hizi. Kwa mfano tunaweza ukatuma packet kutoka hapa kwa afisa ambayo iko Yanga, pengine apeleke packet kwenda kwa afisa Chamazi. Tunaona hapa imekuwa ime fail kwa maana no connection, hakuna mawasiliano hapo. Kija pia hapa tuseme ipeleke Simba, kuna mawasiliano. Lakini pia kutoka Chamazi kuja katika hizi pande nyingine huku pia kama ambavyo tunaona hakuna mawasiliano. Sawa eh? Okay, so kwa maana tunatakiwa tufanye configuration ili hizi kompyuta ziweze kuonana. Okay. So tukiwa hapa ndani katika kufanya configuration ya OSPF inafanania kidogo na ile ambayo tumetoka kuifanya ya EIGRP, lakini kule tulitumia command ya kusema router EIGRP, lakini huku tutasema router OSPF, alafu tutaweka process ID ambayo itakuwa, ukitaka ujue kwamba inaanzia range ngapi mpaka ngapi, ukifika hapo utapress alama ya kuuliza, alama mshangao, alama ya kuuliza yenyewe itakwambia kwamba process ID itaanzia 1 mpaka 65,535. Sijui tuizoom hii hapa, sawa eh? Ni hii hapa, kwa maana kutoka 1 hadi 65,535, hiyo ndio process ID. Kwa hiyo utachagua sasa namba yoyote, either ni 1, 2, 3 mpaka hizo namba zote. Si tuweke 1, kwa hiyo utasema router OSPF 1.
Tuta press enter, tutaainisha sasa zile network ambazo ziko direct connected katika hii router. Sasa tukiangalia hapa katika router yetu ambayo ni hii hapa, kuna network ngapi? Kuna hii ya upande wa huku ya kijani, kuna hii ya upande wa blue bahari huku juu, lakini kuna hii ambayo upande wa njano. Sasa tutaweka zile network ID zake. Okay, ama network zile IP. Kwa tutasema network, tutaanza na kule ya ile ya ndani huku ambao ni hii hapa, tutaichukua hii hapa, tutasema 192.168.1.0, lakini kumbuka tunachukua wildcard mask yake. Sasa wildcard mask ya class C nadhani tuliangalia katika kipindi ambacho kilipita ni 255.255.255.0. Hiyo ndio ilikuwa subnet mask. Sawa sawa. Hii hapa, hii ni subnet mask. Sasa ili kupata wildcard mask utachukua ile namba hii hapa tunasema subtract value full kabisa. Hii hapa subtract value hii hapa tutatoa na hii hapa, tukitoa jibu tutakalopata ndio inakuwa wildcard mask. Sawa sawa, ambapo tukitoa, kama una peni hapo na karatasi unaweza ukachukua ukatoa haraka haraka. Ukitoa utapata jibu kwamba itakuwa ni 0/0.0.0.255. Hiyo ndio itakuwa ni wildcard mask ya class C. Alafu huku inaongezeka kitu kingine, tutasema area. Sasa area 0, area 1, area utajua mwenyewe uweke area ngapi. Si tuseme area 0. Okay. Kwa hiyo network ya kwanza ambayo ilikuwa ni hii hapa. Network ya pili tunaweza tukachukua hii hapa ya juu. Okay, ambayo ni hii hapa 30.0.0.0/8 class A. Kwa tuchukue hii hapa network ya pili, tutaandika network alafu tutaandika 30.0.0.0, kwa sababu hii hapa ni class A. Kija tena katika jedwali lako kwamba class A ni /8 itakuwa hivi, si ndivyo? Hii ni subnet mask. Kama hii subnet mask, wildcard mask yake itakuwaje? Utachukua hii subtract value hii hapa, alafu tuizoom hapa kama huioni, hii hapa, tutakuja tutatoa hii hapa subnet mask, sawa sawa. Kwa tukitoa tutakuja tutapata 0.255.255.255, sawa sawa. Area itakuwa ni 0. Okay, tutachukua tena network nyingine. Network nyingine kama tulichukua ya huku juu, sasa hivi tuchukue hii hapa chini. Subiri, ni hii hapa kama unavyoiona. Okay, tutakuja tutaiandika tena hapo network 10.0.0.0, kwa sababu ni class A, basi itakuwa na wildcard mask the same na hiyo ambavyo kama tumeandika hapo juu, kwa itakuwa 0 255 255 255, area inatakiwa ifanane iwe 0. Okay, kwa tukimaliza hapo, tafsiri yake ni kwamba tumemaliza network ambazo zimekuwa direct connected kwenye router ambazo ni network tatu, tutakuwa tushamaliza. Sasa hapo tunaweza kusema do write memory, tutakuwa tumesave configuration yetu, halafu tunaweza tuka exit. Unaweza ukasema show IP OSPF, tuseme n tab, yes, imetumalizia kwa show IP OSPF neighbor. Kwa tukishow haileti chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hizi router nyingine hazijakuwa configured. Lakini tukiconfigure na hizi basi tatuletea neighbors wetu. Lakini tukitumia command ya kusema show IP route ituambie kwamba zile ambazo tumezitengenezea route zimetengeneza route kupitia kwenye hizo router nyingine, si ndivyo? Okay, kwa kama ambavyo unaona hapa tukiconfigure na hizi router nyingine basi tutapata majibu ambayo sasa sisi tunayahitaji. Kwa hizo command za kuangalia ama za kuverify zile configuration zetu ni muhimu pia tukawa tunazifahamu. Okay, so tunaenda katika router nyingine, tunafanya configuration the same. Kwa tutaingia katika hiyo router ya juu hapa, tutaingia katika CLI command line interface, tukifika hapa ndani tutaandika enable, tutaandika configure terminal, alafu tutaangalia sasa network zetu kama kawaida. Tutaanza na hii hapa ya juu ambayo network ID yake ni hii hapa, hii hapa, sawa. Kwa tutaanza na hiyo hapo, lakini tutaandika router OSPF, alafu tutaandika 1 process ID, alafu tutaandika command. Sasa tutaandika zile network tutaanza na 192.168.200.0 kwa sababu hii hapa ni /24. Kwa subnet mask yake itakuwa ni 255.255.255.0, ambapo wildcard mask yake sasa itakuwa ni 0 0.0.0.255. Kama umemiss katika video iliyopita, unaweza ukarudi ukaona jinsi gani tunavyopata hizi wildcard mask. Utaandika area, tuseme nao pia ni area 0. Network nyingine ambayo tutakuwa tunayo hapa tuiangalie. Kwa tushafanya hii network ya juu, kwa kuna network hii hapa ambayo pia nao ni direct connected kwenye hii router. Kwa tulianza na hii hapa, sasa hivi tuje na network hii hapa. Okay, kwa network itakuwa 30.0.0.0 kwa sababu ni class A. Kwa nikawa kama kawaida, wildcard mask yake itaanza na 0.255.255.255 area 0. Okay. Kwa baada ya kumaliza network hii hapa, tutaangalia network ambayo ipo connected direct kwenye hii router ambayo ni hii hapa ya upande wa huku, ambayo network ID yake ni hii hapa 20.0.0.0/8, nayo pia ni class A. Okay. Okay, kwa hiyo hapo tutaandika network 20.0.0.0, kwa itakuwa 0 255 255 255 area 0. Okay. Kwa hapa tumemaliza, tuta exit, tutasema do write memory, tumalizia. Okay, tume save configuration. Sasa hapa tunaweza tuki exit kabisa mpaka kwenye privilege mode huku, tunaweza tukasema sasa show IP OSPF neighbor. Unaona eh? Kwa hapa inatuonyesha neighbor wetu sisi ni mmoja huyu hapa, ambao network ID yake neighbor ID ni hii hapa, sawa sawa eh? Okay, kwa iko hivyo, lakini pia tukisema show IP route itatuonyesha vile vile, sawa sawa. Okay, so katika hii router pia tumeimaliza configuration yake. Tuje katika router nyingine ambayo ni ya mwisho. Tukija tutaingia kwenye CLI command line interface, tutaandika enable config terminal, tutaandika kama kawaida router OSPF 1, tutaandika network ID ambazo zipo ama network zetu zile ambazo zipo. Okay, network zetu ambazo zilizopo hapa ni kuna hii hapa ya upande wa huku ambayo ni Azam Chamazi huku, IP yake 192.168.110.0/24, kwa maana ni class A. Kwa maana ni class A, subnet mask yake tayari tunafahamu, wildcard mask yake pia tunaifahamu. Kwa sasa hivi tunaandika 192.168.110.0, kwa inakuwa 0.0.0.255. Okay, hii nayo area tufanye iwe 0. Sasa hii network ya kwanza, network ya pili ambayo pia ipo direct connected katika hii router hapa ni hii hapa ya juu, maana kuna hii hapa, alafu kutoka hapo kuna hii hapa ya juu ambayo ni 20.0.0.0/8. Okay, network 20.0.0.0 wildcard mask yake 0.255.255.255 area 0. Okay, lakini pia kutakuwa kuna network nyingine ambayo ipo direct connected hapa ni hii hapa ya chini, ni hii hapa ya chini ambayo ni 10.0.0.0/8. Okay, kama ambavyo unaona hapo tayari wanasema vyuma vimeumana tayari, hizo router zishaonana hapo, au sivyo? Okay, so tutaandika network 10.0.0.0.0. Okay, hii ni class A kwa 0.255.255.255. Okay, area itakuwa ni 0 kama kawaida. So mpaka hapo napo tumemaliza network ambazo zipo direct connected hapa zote tatu tumezimaliza katika hii router. Okay, kama ambavyo unaona nayo tayari ishafanya hiyo handshake yake. To exit hapa. Tukifika hapa tunaweza tukarudi tena nyuma, tunaweza tukasema tu RW ama right inakubali kama kawaida. Sasa hapa pia tukisema show IP OSPF neighbor, okay, inatuonyesha jinsi gani OSPF ilivyofanya kazi hiyo configuration yetu katika hizo routers. Okay, lakini pia tukisema show IP route pia itatuonyesha zile IP route ambazo tumezitengeneza ama zile route ambazo tumezitengeneza kwa kutumia hiyo protocol ya OSPF. Sasa kitu ambacho tunatakiwa tufanye, tunatakiwa tuangalie sasa jinsi gani hizi kompyuta kama zina communicate au la, kwa sababu mwanzo tuliona haziwezi communicate. Sasa hivi tuangalie kwamba huyu wa hapa anaweza kufika huku, yes, anaweza kufika, lakini tuangalie na afisa habari Ally Kamwe kutoka Yanga anaweza kumtumia email Ahmed Ally wa Simba, yes, anaweza kumtumia. Lakini pia tumwangalie huku Hashimu Ibwe kutoka Azam FC anaweza kuwasiliana na Ally Kamwe kuhusu Feitoto, yes, wanaweza kuwasiliana sawa sawa, eh? Kwa tukifanya simulation hapa tunaweza tukaona jinsi gani packet zilikuwa zina flow kutoka kwa Ally Kamwe, kutoka kwa Ahmed Ally na kutoka kwa kijana mdogo pale Hashimu Ibwe. Kama ambavyo unaona packet jinsi gani zinavyo flow na zinafika kutoka destination moja, kutoka source kwenda kwenye destination. Okay. Kitu kingine ambacho cha kuangalia baada ya hivyo, tunaweza tukajaribu kufanya kutrace, tuone tukitrace paketi jinsi gani zinapita kutoka source kwenda kwenye destination. Okay? So tunaweza tukaangalia hapa kwa mfano, labda tumchukue huyu Hashimu Ibwe hapa, tuende katika command prompt, alafu hapa tutaandika tracert, tutaandika IP ya sehemu ambapo anataka aende afike. Labda tuangalie, labda hii hapa tuseme hii ni IP ya kompyuta ya Ally Kamwe kutoka Yanga ambayo ni 192.168.1.2, si ndivyo eh? Tuiandike hiyo IP hapa tuone anapita pita vipi mpaka kufika huko 192.168.1.2. Kwa tukiandika hiyo inatuonyesha kwamba amepita kwanza kutoka kwenye gateway yake ya IP ambayo ina IP hii hapa 192.168.110.1, ambapo ni hapa, hii ni gateway yake. Kwa akitoka kwenye router akasema akaenda katika IP hii hapa, destination hii hapa, ama next hop nyingine hapa 10.0.0.1, okay, ambayo ni hii hapa, akapita hapa. Kwa alivyotoka kule, acha tu minimize hii, alivyotoka huku akapita hapa, alafu akaja hapa. Alivyokuja hapa inatuonyesha sasa akafika to destination ambapo ni hapa, sawa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tayari tunasema zoezi letu limekamilika. Labda troubleshooting nyingine unaweza ukaamua tu kuping tena kutoka hapa kwenda kwenye hii kompyuta ya juu hapa, ambapo hapa ni kwa Ahmed Ali wa Simba. Okay, tuseme 192.168.200.2. Tunaona kompyuta ina reply, si ndivyo? Kwa maana zoezi letu limefanyika kiukamilifu na tumefanikiwa hadi hapo. So hadi wakati mwingine, na kushauri usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe hii channel, lakini pia unaweza ukaweka like yako, ukiweka comment itakuwa poa zaidi. So hadi wakati mwingine, karibu tena, lakini pia nashukuru, asante sana kwa kuwa pamoja nami.